Na viongozi waliochaguliwa inapaswa warudi mashinani na kuwasikiza wananchi. Haya ni kwa mujibu wa Naibu Rais Rigathi Gachagua ambaye alikuwa akihudhuria ibada ya maombi katika kanisa la AIPCA kwenye kaunti ya Nyandarua. Rais William Ruto alikuwa miongoni mwa wale waliohudhuria ibada hiyo ambapo ametetea hatua yake ya kuvunja baraza lake la mawaziri kama anavyotuarifu mwandishi wetu Felix Wanjala.
Kujeni mkae na hao raia. Come back here na mkuje msikize ground vile wananchi wanasema.
Ni katika ibada ya maombi kwenye kanisa la AIPCA Ndongino huko Ndaragwa, kaunti ya Nyandarua. Kwa mara nyingine, naibu wa rais Rigathi Gachagua amerejelea kauli yake ya kuwataka viongozi waliochaguliwa kufanya mashauriano na wananchi ili watambue shida zinazowakumba. Naibu huyo wa rais aliwarai vijana wa Gen Z kutojihusisha na uharibifu wa mali wakati wanashiriki maandamano.
If you have a problem with your member of parliament, si ungoje kwa debe? Hakuna haja, tafadhali. Let us never go into that direction. It is a wrong direction.
Gachagua ambaye alikuwa ameandamana na bosi wake Rais William Ruto amemtaka kuteua mawaziri wenye uzoefu wa kazi. Amesema atamuunga mkono ili kuunda baraza jipya la mawaziri.
Umepata nafasi mwafaka, uunde serikali, utafute watu wazuri ambaye watakusaidia, watu ambaye wanaheshimu wananchi, watu ambaye wanapenda Wakenya.
Kwa upande mwingine, Rais William Ruto ametetea hatua yake ya kuvunja baraza lake la mawaziri ambapo anasema ni kwa usalama wa taifa. Aidha, amewarai wazazi kuwapa wanao malezi yanayofaa ikizingatiwa kwamba maandamano yanayoendeshwa nchini yanafanywa na vijana.
Pia nimebadilisha wale wanaosimamia hiyo kazi ndio tuhakikishe ya kwamba nchi yetu iko salama. Mimi pia nataka niulize wazazi, sisi wote, mimi nikiwa mmoja wao ya wazazi, kila mmoja wetu achukue jukumu, tuchunge watoto wetu, kwa sababu hii kazi haiwezi kufanywa na serikali peke yake. Sisi wote lazima tushirikiane.
Kiongozi wa taifa amewataka viongozi wa dini kuliombea taifa hili. Amesisitiza kuwa yuko tayari kuunda serikali itakayohusisha kila mmoja. Hatua hii inajiri baada ya vijana kutoa masharti mengine kwa serikali ya kumtaka rais kutoteua tena mawaziri waliotimuliwa wala viongozi wa upinzani. Vijana hao wametishia kuongoza maandamano mengine siku ya Jumanne wiki lijalo, wakilalamikia dhuluma za polisi, visa vya watu kupoteza maisha kwa hali tatanishi, kukashifu ufisadi miongoni mwa masuala mengine.
Si mimi nimefungua ukurasa mpya. Sasa mimi nitapanga kabisa. Hii serikali iko hapa mbele. Mniombee. Ndio nipange kabisa nipate wafanyikazi watakaonisaidia kutimiza ahadi ambazo tuliwekeana mimi na nyinyi.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.